Ni matumaini yangu uko sawa kabisa. Hii ni Azam TV, huu ni Mshikemshike Viwanjani na mimi ni Ahmed Abdallah. Karibisha kuyatazama yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tukianzia hapa hapa nyumbani. Shirikisho la soka Tanzania TFF limemtangaza Emmanuel Amunike kuwa kocha mpya wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa mkataba wa miaka 2. Tupate taarifa zaidi.
Taifa ya Nigeria Emmanuel Amunike mwenye umri wa miaka 47 ametangazwa kuwa kocha mpya wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kazi yake ya kwanza itakuwa ni mchezo wa kufuzu kwa fainali za Afrika dhidi ya Uganda mwezi ujao. TFF imemtangaza Amunike mzaliwa wa Eziobodo, Nigeria kuwa kocha mpya akichukua nafasi ya Salum Mayanga ambaye sasa amerejea Mtibwa Sugar kama mkurugenzi wa ufundi. Akimtangaza Amunike kuwa kocha mpya wa Taifa Stars mbele ya waandishi wa habari, rais wa TFF Wallace Karia amesema wana imani mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya Barcelona ataifikisha mbali timu ya taifa.
Ni mwalimu wetu, ni raia wa Nigeria, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria, ameshinda vikombe vya AFCON, lakini mchezaji wa Barcelona na timu nyingine za ulimwenguni kama Zamalek. Jina lake ni Emmanuel Amunike. Kwa wale ambao mnaufahamu mpira hambabaishi, ni jina kubwa duniani kwenye mpira wetu huu. Pamoja na keria yake hiyo ambayo aliwezesha Nigeria kushinda kombe la Afrika mwaka 1994, kwenye mechi ya finali alifunga magoli mawili dakika za nyongeza ambayo ilisababisha Nigeria wawe washindi kwa kumfunga Zambia.
Akizungumza baada ya kutambulishwa, Amunike ambaye ameichezea timu ya taifa ya Nigeria michezo 27 na kufunga mabao 9 amesema anachohitaji ni ushirikiano wa kuweza kufanikiwa katika kazi yake.
We ask ourselves, is it that the African teams are not good? They are good.
Tujiulize sisi wenyewe, timu za Afrika sio nzuri?
We lack some certain elements and some concepts.
Ni nzuri, ila tunakosa vitu vichache.
And I so much believe in that, that we have to prepare our players.
Naamini tunapaswa kuandaa wachezaji wetu na kuwatengeneza wachezaji wetu kufahamu changamoto za mchezo kuhusiana na mchezo husika.
We have to develop our players. We must build our players to understand the challenges that the game will be bringing to them.
Nipo hapa na nimeshakuwa Mtanzania, hivyo nilivyo, nimeshakuwa Mtanzania, naishi na watu.
And I could say that I'm here.
Tunatakiwa kufanya kazi pamoja na vyombo vya habari na kila mmoja kuangalia namna tunavyoweza kukuza mpira wa Tanzania.
I would say already I'm a Tanzanian. This is whom I am. I'm a Tanzanian. I live with the people. We all have to work together from the media aspect, everybody to see how we can develop Tanzanian football.
Moja ya mafanikio ya Amunike ni kuichezea Nigeria katika fainali za kombe la dunia za mwaka 1994 zilizochezwa nchini Marekani, huku akifunga bao lake la kwanza dhidi ya Bulgaria katika ushindi wa mabao 3-0. Amunike pia aliwezesha Nigeria kutwaa ubingwa wa Afrika huko nchini Tunisia, na hapo akatoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika mwaka 1994. Amunike alicheza mechi zote za michezo ya Olimpiki ya mwaka 1996 iliyofanyika Atlanta, Marekani, ambapo alifunga bao katika siku ya fainali na kuiwezesha Nigeria kutoa medali ya dhahabu. Kocha huyo alishindwa kushiriki fainali za kombe la dunia za mwaka 1998 nchini Ufaransa kutokana na maumivu ya goti. Florian Kaijage, Azam Sports.
Emmanuel Amunike alizaliwa Disemba 25 mwaka 1970 huko Eziobodo, Nigeria. Alianza kucheza soka mwaka 1990 kwenye klabu ya Concord ya Nigeria. Mafanikio yake makubwa yalikuwa kuitumikia FC Barcelona ya Hispania kuanzia mwaka 1996 hadi 2000. Akiwa na timu ya taifa ya Nigeria alishinda AFCON 94 huku yeye akifunga mabao yote katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Zambia. Fuatao ni wasifu mfupi wa Emmanuel Amunike.
Baadaye mwaka huo. Amunike alianza kucheza soka mwaka 1990 na kustaafu mwaka 2004, ambapo moja kwa moja alijikita kwenye tasnia ya ukocha. Alianzia kazi ya ukocha katika klabu ya Al Hazm ya Saudi Arabia kama kocha msaidizi mwaka 2008 kabla ya kupata ajira ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Julius Berger ya kwao Nigeria baadaye mwaka huo. Mshindi huyo wa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 1994 aliteuliwa kuwa kocha wa Ocean Boys ya kwao Nigeria pia mwaka 2009, ambapo alidumu klabuni hapo kwa miaka miwili.
Nyota huyo wa zamani wa Zamalek ya Misri, Sporting CP ya Ureno na Barcelona ya Hispania aliteuliwa pia kuwa kocha wa timu ya vijana chini ya miaka 17 ya Nigeria mwaka 2014, ambapo alidumu katika nafasi hiyo hadi mwaka jana. Winga huyo aliyechezea timu ya taifa ya Nigeria mechi 27 za mashindano na kufunga mabao 9, alipata ajira pia ya kuifundisha Al Khartoum Al Watan Sports Club ya Sudan mwaka jana, kabla ya sasa kupewa nafasi hiyo ya kuinoa Taifa Stars.
Ikiwa imebaki siku moja kuelekea tamasha la Simba Day, klabu ya soka ya Simba leo imezindua jezi itakazozitumia msimu ujao. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi.
Mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba Sports Club wamezindua jezi mpya watakazozitumia katika msimu ujao wa ligi na michuano mingine unaotarajiwa kuanza Agosti 22 mwaka huu. Simba imezindua jezi hizo ukiwa ni mwendelezo wa wiki ya tamasha la Simba Day itakayohitimishwa Agosti 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, timu hiyo itakapocheza mechi maalum ya kirafiki dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana.
Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kufuata utaratibu wa tenda pamoja na kutambulisha leo jezi yetu ya msimu wa 2018-19, lakini leo tutawatangazia wauzaji rasmi wa jezi ya Simba. Jezi hii itaanza kupatikana kesho saa 10 jioni kwa mji wa Dar es Salaam, lakini Jumatano na siku zinazofuata zote itapatikana kupitia kwa mawakala wetu rasmi watakaouza jezi za Simba.
Simba wamezindua aina mbili za jezi ambapo zipo watakazotumia wakiwa katika uwanja wa nyumbani na nyingine zitakazotumika ugenini. Katika hatua nyingine, Simba inatarajiwa kuzindua gazeti la timu hiyo katika siku ya tamasha la Simba Day.
Simba imeamua kuanzisha gazeti lake lenyewe litakalokuwa linatoka kwa wiki mara moja kila Jumamosi. Gazeti hili litaitwa Simba Nguvu Moja na litazinduliwa rasmi siku ya Jumatano kwa wale watakaokuwepo uwanja wa Taifa, lakini watu wengine wote wa Dar es Salaam na nchi nzima litaanza kuuzwa Jumatano, ila litakuwa linatoka kwa wiki mara moja. Bei yake ni shilingi 500.
Simba Day ni tamasha ambalo hufanyika kila mwaka siku ya Agosti 8, ambapo kabla ya siku hiyo timu hiyo hufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuchangia damu na kutembelea hospitali na vituo vya watoto yatima. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wachezaji na baadhi ya watu wa benchi la ufundi wa Simba Sports Club kimewasili nchini usiku wa kuamkia leo, kikitokea nchini Uturuki ambako kiliweka kambi ya muda kujiandaa na msimu ujao. Crispin Malangu Hauli alikuwepo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere wakati mabingwa hao wa soka nchini wakiwasili.
Mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, kama unavyoona hivi sasa tuko katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, uwanja wa ndege huu ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanarejea kutoka Istanbul Uturuki, ambako waliweka kambi maalum ya kujinoa kwa ajili ya michuano mbalimbali ya ligi kuu, na tayari baadhi ya wachezaji wanaingia wakiwa katika makundi tofauti tofauti, mchezaji mmoja mmoja.
Kikubwa tunashukuru kwanza tumeweza kwenda salama na tumerudi salama. Nafikiri tulichokifuata tumeenda kukitimiza na tupo tayari kwa ajili ya maandalizi yetu ya Simba Day na mechi zingine ambazo zitafuata katika ligi.
Kwanza tunaheshimu kama timu kubwa, Asante Kotoko sio timu ndogo, ni timu kubwa Afrika, lakini pia watu wakumbuke pia Simba ni timu kubwa East Africa na hata Afrika pia. Kwa hiyo naamini itaenda kuwa mchezo mzuri siku ya tarehe 8. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, waje kutupa support kama kawaida yao, na naamini tutapata matokeo mazuri.
Players were really
Wachezaji waliyapokea vizuri sana mafunzo wakiwa na hamasa kubwa, na ilikuwa jambo zuri sana.
a lot of, and it was really a positive point. Good.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza Tanzania na klabu ya Simba, unajisikiaje na umejipangaje na ni nini malengo yako?
We already had 2 weeks of work there in Turkey, so now we will continue our preparation.
Hadi sasa nina wiki 2 tu za kambi Uturuki na nitaendelea na maandalizi. Tuna Simba Day siku 2 zijazo na baada ya hapo tuna mechi zaidi za kirafiki.
We have Simba Day in 2 days. After we have some friendly games, and we need to be ready for the 22nd to play the first official game.
Tunatakiwa kujiandaa vizuri hadi Agosti 22 kwa mchezo wa kwanza wa msimu.
For this season.
Tunajitahidi sana kuhakikisha tunaenda sawa na mbinu ambazo kocha anazihitaji, kwa sababu ni kocha mpya, kwa hiyo na vitu vipya, na sisi tunajitahidi kwenda sawa na vitu vyake.
Tumeipokea timu yetu, imetoka kujiandaa pre-season, so tupo vizuri, wajiandae wapinzani katika Premier League na mashindano mengine ya kimataifa. Tupo sawa sana.
JB Kibonge kwa raha za Simba sio za kula, nani anabisha Tanzania wanisha Manula. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Runa niyo nzima.
Kwanza mimi naitwa Somo wa Simba. Maana kuitwa Somo wa Simba ni kupenda Simba. Kwa hiyo nasema sina wasiwasi, sina mengi ya kumwambieni. Asante.
Somo ana mengi ya kusema, jina lake wenyewe linatosha. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wanaendelea na kambi yao ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano mingine. Taarifa kutoka Uganda inasomwa na Upendo Michael.
Kambi ya mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC inaendelea vizuri, na Jumatatu hii wanaendelea na mazoezi makali ikiwa ni mwendelezo wa ratiba ya takribani wiki mbili nchini Uganda. Kocha msaidizi wa Azam FC Juma Mwambosi anatueleza zaidi kuhusu hali ya kikosi na kambi.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wote wako katika hali ya kambi, ukimuondoa Ngoma ambaye bado anaendelea na mazoezi madogo madogo ya gym, hajajiunga na wenzake, na tunafurahi kwa sababu kama Kimwaga aliumia wakati amefika, lakini bado saizi ameingia tena kwenye kikosi na Mudathir. Kwa hiyo tunasema kambi inazidi kuchangamka na kikubwa wachezaji wanazidi kupokea yale ambayo mwalimu anahitaji wapokee, na tunatumaini baada ya wiki nyingine kuja tutakuwa tumepata nafasi ya kuweza kujua kikosi chetu kiko na hali gani. Tuliona ile mechi ya kwanza, nadhani tutacheza mechi ya pili, kutakuwa kuna mabadiliko ambayo sisi tumeyaona, tumeyafanya na wachezaji wataweza kuyaonyesha.
Kuelekea kuanza kwa ligi kuu baadaye mwezi huu, kocha Mwambusi anawashukuru mashabiki wa Azam FC kwa kuendelea kuiunga mkono timu na kusema kuwa wanahitaji sana sapoti yao, hasa kutokana na ugumu wa ligi hiyo iliyo mbele yao.
Mara nyingi wamekuwa wakitunga mkono, tunapata salamu zao, tuko huku na wachezaji wanajua hilo na wanajua ligi yetu iliyoko mbele ni ngumu na ligi ndefu, kwa hiyo maandalizi lazima yawe mazuri.
Azam FC wanatarajia kushuka uwanjani Jumatano ya wiki hii na kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Vespas kwenye uwanja wa Namboole nchini Uganda.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi ametoa wito kwa watu wa Iringa kuiunga mkono timu yao katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara ili waweze kufanya vizuri. Taarifa ya Joseph Mtatiro kutoka Iringa inasomwa na Nurdin Seleman.
Kikosi cha timu ya soka ya Lipuli FC chini ya kocha wake Selemani Matola tayari kimeanza mazoezi kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa, ambapo mkuu mpya wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewataka wakazi wa mkoa huo kuiunga mkono timu hiyo ili iweze kufanya uzuri.
Kubwa ni support, na nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Iringa walioko ndani ya Iringa na wanaoishi nje ya Iringa, wafanyabiashara wote wa Iringa na wanaotokana na Iringa, na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na taifa wanaotokana na Iringa. Tumepata bahati ya timu yetu sasa kuingia kwenye ligi kuu, lakini timu yetu inatuhitaji sana. Pamoja tushirikiane kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia, tunawawezesha, tunawapa moyo, tunawapa nguvu ya kwenda kucheza na kushinda katika kombe hili.
Naye mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema atahakikisha anashirikiana kwa pamoja na mkuu wa mkoa ili Lipuli iweze kufanya vizuri.
Nafurahi kwa sababu Hapi ni mpenzi wa mpira. Mimi nimemjua siku nyingi, kwa najua sasa tutakuwa na mwamko mmoja wa kukuza timu. Kwa hiyo kuja kwake sisi ni busara na sisi kuja kwake sisi ni furaha kwamba sasa hata sisi wengine wakuu wa wilaya tuko tunahangaika na timu, tunajua sasa atahangaika nayo na sisi kama anavyoweza. Kwa mimi nipongeze kwa kweli uteuzi wa Mheshimiwa Rais kutuletea Hapi na tunaendelea kupambana.
Kwa upande wake kocha wa Lipuli Selemani Matola amesema msimu ujao lengo lao ni kumaliza ligi katika nafasi 4 za juu.
Msimu uliopita kwetu sisi ilikuwa tunataka timu yetu sisi ibaki daraja na tuliweza kumaliza nafasi ya 6, ina maana tulipita malengo ambayo tulikusudia. Kwa hiyo msimu huu tuna malengo tofauti kwamba lazima tumalize katika nafasi 4 za juu kutokana na usajili tuliofanya, wachezaji tuliopata, na imani kwamba malengo yetu yanaweza kutimia katika msimu unaokuja.
Na kutoka huko Iringa twende tukapate mapumziko alafu tutarejea.
Abdallah, ni Mshikemshike Viwanjani. Wakati tukiwa tunaendelea kuangalia yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amefungua michezo ya majeshi ya polisi Afrika Mashariki kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa soka uwanjani hapo jioni ya leo, timu ya soka ya polisi Tanzania ilifunga Uganda mabao 2-1 na kuwa mwanzo mzuri kwa timu za Tanzania. Mbali na mpira wa miguu, michezo mbalimbali inashindaniwa katika michezo hiyo ikiwemo riadha, mpira wa pete na mingineyo. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys ipo kwenye maandalizi makali ya kujiandaa na mechi za kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON. Mechi hizo zinatarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam kati ya Agosti 11 hadi 26 mwaka huu. Michuano hiyo itashirikisha timu 10 kutoka ukanda wa Afrika Mashariki.
Ya timu ipo kwenye maandalizi na sasa hivi imehamia kambini Azam Complex wakiwa wanaendelea na mazoezi yao kwa ajili ya mashindano hayo pamoja na mechi za kujipima nguvu. Imekuwa inacheza mechi za kujipima nguvu za ndani na timu ambazo wanawazidi umri. Kwa maana juzi walikuwa wanacheza mechi na timu ya under 20. Ikumbukwe vijana hawa wengi ni wana miaka 16, kwa hiyo bado ni hawajafika miaka 17 kwa sababu tunaandaa kwa ajili ya mashindano ya mwakani, lakini wameweza kuwafunga Azam goli 3-0 timu ya under 20. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna timu ya namna gani. Lakini imecheza mechi nyingi huko, imecheza na timu ya vijana ya Simba, ilicheza na Cosmo, imecheza na baadhi ya timu za daraja la kwanza, na toka ianze kucheza mechi zake za kirafiki haijawahi kupoteza mechi hata moja.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limetangaza tarehe ya uchaguzi wa chama cha kuogelea Tanzania TSA, ambapo uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Agosti 26 mwaka huu. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, afisa habari wa BMT Frank Mgunga amesema nafasi zitakazogombaniwa ni pamoja na nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, mweka hazina, mkurugenzi wa ufundi na mkurugenzi wa elimu na maendeleo.
Upande wa sifa za wagombea, kwanza kabisa ni awe raia wa Tanzania. Tumeweka uzalendo kwanza kwa sababu tunaamini kuwa kama raia atakuwa mzalendo, basi bila shaka hatoweza kuacha chama hiki kididimie au mchezo huu uweze kudidimia au kutofanya vizuri kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia awe na elimu ya kuanzia kidato cha 4 na kuendelea, na hawe hajatenda kosa lolote la jinai wala pia kuweza kufungwa gerezani. Lakini pia awe amejihusisha na klabu ya kuogelea kwa muda usiopungua miaka 2. Sifa nyingine ni awe na umri wa kuanzia miaka 25 na kuendelea. Lakini pia mgombea nafasi ya mweka hazina lazima awe amesomea fani ya uhasibu.
Vijana na wadau mbalimbali wa mchezo wa riadha wa mkoa wa Singida wamekiomba chama cha riadha mkoani humo kuandaa mashindano mbalimbali kwa wilaya za mkoa huo ili kuurudisha mkoa huo kwenye ramani ya mchezo wa riadha. Mshikemshike Viwanjani imekutana na baadhi ya wanariadha na makocha wao wakifanya mazoezi kwenye viwanja vya shule ya Mwenge Sekondari kujiandaa na mashindano ya ngazi ya mkoa na taifa. Doris Megji ana taarifa kutoka huko Singida.
Ni katika viwanja hivi vya Mwenge Sekondari. Vijana hawa wanakutana hapa kufanya mazoezi wakiwa ni wanariadha wa mbio ndefu na fupi kwenye mashindano mbalimbali.
Sana katika uongozi wa hapa RT mkoa wa Singida, wajitahidi sana watafute vijana hapa Singida.
Ndio.
Vijana wako wengi sana na wanatoka hapa Singida na wanaenda katika mikoa mbalimbali.
Walimu wa kutusaidia katika mazoezi yetu na waweze kutupa kampani.
Ndio.
Mfano utakuta hauna vifaa vya kufanyia mazoezi, hapo tunakuwa na changamoto. Tungekuwa na watu wa kutupa kampani, utakuta mtu hana kifaa anasema kwamba nikienda kwenye mazoezi sina kifaa cha kwenda kufanyia mazoezi.
Ukiwa ni mchezo unaomhusu zaidi mchezaji, jitihada zake ndizo zitakazompatia ushindi. Mkimbiaji wa zamani ambaye ni mwalimu wa mchezo na mwalimu wa mchezo huo wanatoa kauli gani kwa Singida kung'ara kwenye riadha katika ramani ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla? Huyu hapa Muwai na Mataka.
Fanyike ili mchezo huu uweze Kuibua vipaji vingi ni kwamba ni vizuri tuhamasishe vijana kutoka vijijini waanze mazoezi wakiwa kule, kuliko kufanya mazoezi kwa muda mfupi alafu unataka kwenda kufanya maajabu au kuwa wa kwanza, kitu ambacho wanacho kwa sasa hivi, na hasa hasa wanakimbilia pesa. Pesa itakuja baada ya wewe kujinoa vizuri, alafu ndio unaenda kupata kitu ambacho unakihitaji.
Tunaweza tukasema kwamba ni masuala ya kiuchumi, lakini wilaya zilizo nyingi za mkoa huu nalo ni tatizo katika maandalizi ya nini? Ya uandaaji, maandalizi ya uandaaji wa riadha. Nasikia? Kwa hiyo wilaya kama zingekuwa ziko kikamilifu kuandaa wachezaji, mkoa usingekuwa na tabu ya kupata wachezaji.
Hata hivyo, wadau na wapenzi wa mchezo mkoani Singida wameomba kuona riadha ni kama michezo mingine, hivyo suala la udhamini limeelekezwa kwao na vijana hao na walimu wa mchezo huu wa riadha. Doris Megj, Azam Sports, Singida.
Huko Singida tuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Mimi naitwa Ahmed Abdallah. Endelea kuiangalia Azam TV na nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.